Mengine tunaweza tukaacha ya mbishi, anavaa nguo fupi, visirani vinaweza vikajibiwa within, lakini kuna swali aliulizwa mama hapa kuhusu unamfundishaje mtoto briefly, unamfundishaje mtoto kumjua Mungu kulingana na imani.
Amen.
Unajua hapa tunaongea na watu
Yes. Unakuta kwamba ili uweze kumfundisha mtoto kumjua Mungu, ina maana kwamba hauwezi kusubiri labda kumpeleka kwenye kwamba anapoenda labda kanisani au labda msikitini kwamba waanzie wao kumfundisha mtoto, lakini wewe kama mzazi, wewe mwenyewe ndiye utaanza kumfundisha mtoto pale nyumbani namna ya kumjua Mungu, na zaidi sana yani ile hali ambayo mtoto ataiona wewe mwenyewe jinsi unavyo behave wewe mzazi katika ile hali ya kujilisha na mambo ya Mungu. Kwa mfano, kule nyumbani unapokuwa kwenye familia, ukawa na ibada za pale nyumbani pamoja na watoto wako, na ukawa na mafundisho ya kuweza kuwafundisha watoto ni namna gani watampendeza Mungu au namna gani watamjua Mungu. Kwa hiyo walimu wanaotufundisha aidha kwenye madrasa au makanisani, hao inakuwa ni nyongeza, lakini wewe mzazi mwenyewe ndiyo unayepaswa uanze na mtoto pale nyumbani. Kwa hiyo kadri mtoto anavyoendelea kukua, yale maadili na ile hali ya maisha ambayo ameyazoea pale nyumbani katika kujishughulisha na mambo ya Mungu itamfanya mtoto kadri anavyoendelea kukua anaendelea kumjua Mungu.
Labda niongeze hapo, samahani, naomba kuongeza hapo ya tuangalie, sisi sio watu wa zamani sana, lakini wa zamani.
Yeah. Karibu.
Sisi tulikuwa tunapewa, tuna kitabu maalum nyumbani, kuna kitabu maalum cha mwongozo wa kusoma.